Sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinasema mtu yeyote ambaye anamwingilia mtu yeyote kinyume cha maumbile au anamwingilia mnyama kimwili au anamruhusu mwanamume kumwingilia yeye mwanamume au mwanamke kinyume cha maumbile atakuwa ametenda kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha maisha na wakati mwingine kifungo kisichopungua miaka 32 ikiwa kosa limetendwa chini ya kifungu kidogo cha kwanza cha kifungu hiki dhidi ya mtoto wa chini ya miaka 10. Mkosaji atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha maisha. 155 inasema mtu yeyote ambaye atajaribu kutenda kosa mojawapo katika makosa yaliyotajwa katika kifungu cha 154 atakuwa ametenda kosa na akipatikana na hatia atawajibika kwa adhabu ya kifungo kisichopungua miaka 20. Ikumbukwe kipindi cha nyuma aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kangi Lugola aliwahi kutoa tamko hadharani akiwa na vyombo vya habari ambapo alisema mashoga nchini Tanzania wapo salama. Jambo lile lilizua taharuki kubwa huku Watanzania wengi wakihoji imekuweje? Je, hakuna sheria ambazo zinapingana na jambo kama hili? Sasa hizo ndizo sheria ambazo nimekuwekea hapo ambazo ziko wazi kabisa. Ukibainika ukitenda kosa la namna hiyo, ni kipi ambacho kinaweza kikakukuta? Wenzetu nchini Uganda tayari imepitishwa sheria, mtu yoyote ambaye atajitokeza hadharani na kujitangaza ya kwamba yeye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, basi moja kwa moja atahukumiwa miaka 10 jela. Uganda wameweka wazi juu ya jambo hilo, na hata mtoto wa Rais Yoweri Museveni basi amekomaa kwa kusema kwamba wale wote ambao wanadhani hichi ambacho taifa la Uganda limekiamua ni kinyume, basi wanaruhusiwa kufungasha vilago vyao na kurejea ambako wametokea. Hasa kauli hiyo iliwalenga watu kutoka mataifa ya nje. Maoni yako ni yapi kuhusiana na sakata hili ambalo limekuwa likitokea mara kwa mara katika jamii zetu?